Kila siku, wala msikate tamaa. Luka 18 mstari wa kwanza. Ombeni kila siku wala msikate tamaa. Yesu mwenyewe anasema hapa, haamuru. Maana maombi ni moja ya vitu saba ambavyo Mungu hata kulazimisha. Maana yake kama ukitaka, maana shetani hawezwi, maana maombi ni moto, ni mishale, ni mizinga. Kwa nini kuomba kila siku? Siku ina maana kubwa. Adamu alimkosa Mungu kwa siku, mpaka leo tunazikana. Eva alikosa siku moja. Sodoma na Gomora vilichomwa sio miezi wala mwaka wala wiki, ni a second. Kwa siku inabeba mambo mengi. Siku inabeba sekunde, siku inabeba dakika, siku inabeba saa, siku inabeba siku. Kwa siku ni ya muhimu sana. Upo uwezekano kufaulu kwa siku, unatoboa kwa siku, unaweza ukatajirika kwa siku na kuanguka kwa siku. Ndio maana kuomba ni kitu ambacho kwa sisi wa Kristo kama sisi ni requirement, yaani lazima uifanye ili utoboe. Ombeni kila siku. Uwezekano wa kuanguka mtu ni kwa siku umeshaanguka, ni kwa siku umefaulu, ni kwa siku watu wataingia mbinguni. Yaani second, mtu yuko mahali pazuri au pabaya. Ndio maana kuomba kila siku ni ya muhimu sana katika maisha. Yaani zingatia hilo, siku isipite hujasema na Mungu, siku ijapita isipite hujatafuta ushauri kwa Mungu, maana neno la Mungu ni ramani ya kwetu ili ufike unakotaka kufika. Kuomba kila siku, umechoka. Lakini kwa waganga wa kienyeji watu hawachoki, kwa vitu vya kawaida watu hawachoki. Na Yesu naye akasema ombeni kila siku. Kila siku ina imani yake. Nafikiri shahubiri message. Siku ina imani yake, ina neema yake, ina rehema zake. Siku moja, siku moja mnaweza mkakosana na Mungu, siku moja mkapatana naye. Kwa kuomba kila siku ni ya muhimu, ndugu zangu, usichoke. Utajibiwa kwa siku usiyojua. Usikate tamaa. Mungu yuko na nakusikia. Jambo lako liko.